والضر والنحس والسعد، فهو سبحانه وتعالى خالق لكل شيء المسخر لها. قال تعالى: وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بين لنا الحلال والحرام لأمة المحمدية وأرشدهم لما فيه الصلاح وهداهم إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika ni neema kubwa kukutana katika siku tukufu katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutekeleza ibada yake tukufu. Khutba yetu ya leo inazungumzia fi tahdhiri min at-tashaumi wat-tatayyuri, kuwatahadharisha wanadamu kutokamana na kuelekeza mambo yao kwa asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kunasibisha matukio kwa vitu ambavyo kwamba vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ataka afahamu ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake ambaye kwamba anatekeleza mambo yote ambayo kwamba yanatokea katika ulimwengu. Kwa hivyo Muislamu hatakikani ahamishe yakini yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa haya ambayo kwamba yanatahadharishwa tusiwe nayo, kwa sababu yanaondoa ile tawakkul ala Allah, kuelekeza kwa viumbe, jambo ambalo kwamba halitakikani kwa mja yeyote kumwelekea asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukianza khutba kwa himda ambayo kwamba khatibu ametuambia, asema himdi ni ya Mola alladhi ja'ala al-a'wama wash-shuhura mawaqita lin-nas. Shukrani zinamstahiki Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amejalia miaka pamoja na miezi ni nyakati kwa watu. Kwa sababu maana ya khutba kutahadharisha haya, katika zama za ujahilia watu walikuwa na itikadi hasatan katika mwezi wa Safar kuwa ni mwezi wa mikosi, ni mwezi wa mabalaa, ni mwezi wa bahati mbaya. Hii ni itikadi ya jahilia, na ndiyo maana Uislamu umekuja kuyafuta haya ili ibaki tauhidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuna watu wanasibisha kuwa mwezi una madhara, mwaka ni wa madhara, wiki ina madhara, siku zina madhara. Kwa hiyo hizi zote hazina mafungamano na haya ambayo kwamba wanadamu wanayadai.
Lakini mafungamano yake ni yapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizi al-awama wa shuhura mawaqita linnas. Hizi zimewekwa lengo kubwa ni watu wajue nyakati, kwa sababu Muislamu ibada zake zote zinaenda na nyakati, zinaenda na nyakati, kila ibada. Tutaona kwenye Qur'ani makafiri walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza wewe kutokamana na miezi miandamo, wafahamishe lengo lake, makusudio yake. Hii miezi ni kwa ajili ya wakati, ya mawakitu linnas ni sababu ya watu kujua nyakati. Hakuna utambuzi wa nyakati isipokuwa kupitia miezi. Utajua vipi mwaka umeisha? Utajua mwaka umeisha baada ya miezi 12 kukamilika. Utajua vipi mwezi umeingia? Utajua mwezi umeingia kwa kuandama. Kwa hivyo miezi miandamo makusudio yake ni mawaqitu linnasi wal hajj. Na ibada ya hija pia inafungamana na miezi miandamo, na si ibada ya hija peke yake. Ibada ya Ramadhani pia kufunga yahitaji miezi miandamo. Kwa hivyo ibada nyingi sana zimefungamanishwa na miezi ili kunapatikana nyakati ndani yake. Wajala nujuma liyahtadu biha fi dhulumati albarri walbahri. Mola Subhanahu wa Ta'ala akajalia nyota ili watu wapate kuongoka kupitia hizo nyota katika giza lililoko katika bari na bahari. Waja'ala al-laila liyaskunu fihi, na Mwenyezi Mungu akajalia usiku ni wa kupata sakina ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia nyota ni kwa ajili ya nini? Ya watu wapate kuongoka. Wataongoka ikiwa wamepotea katika safari zao za ulimwenguni. Mtu anasafiri katika bara, mtu anasafiri katika bahari. Wakati amepotea zile nyota, kuna baadhi ya nyota ambazo kama ni hasatan kutoka upande wa mashariki na zingine huwa upande wa magharibi. Kwa hiyo ukiangalia ile nyota utajua huku ni mashariki na huku ni magharibi, utaweza kuongoka katika safari yako. Vile vile inakuja pia katika ibada, kuongoka katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuongoka katika kutekeleza awamirillah. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam khairu ibadillah, waja bora wa Mwenyezi Mungu, alladhina yar'auna ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma wal-adhilla li dhikrillah. Mtume asema waja bora wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba huzingatia mwezi, jua, nyota na vivuli kwa ajili ya kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Taban twafahamu zamani bidayatul Islami kulikuwa hakuna vitu ambavyo kwamba vilioko sasa za kutujulisha kuwa hivi sasa ni saa 6, hivi sasa ni alasiri, hivi sasa ni magharibi. Walikuwa wakitumia kitu gani? Tarudi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa waja bora wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wanalichunga jua na mwezi na Na nyota na vivuli kwa ajili ya utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kwa ajili ya sala. Wakati ukisoma katika fiqhi, wanazuoni wakaweza kutupangia nyakati za ibadati kulingamana na zile ambazo kwamba Mtume sallam amesema tuziangalie. Ukaambiwa wakati wa dhuhuri umekuja, imeelezwa wakati wa dhuhuri ni pake lipondoke jua, usiwe na saa, lakini wakati wowote ukiona jua limepondoka, limeondoka katika istiwa, ujue tayari ni wakati wa dhuhuri. Wakati wa alasiri vile vile, mpaka kiwe kivuli cha kila kitu mfano wake. Kwa huna saa, lakini wakati ukitazama kivuli ukaona ni kirefu kuliko kile kitu chenyewe, ujue wakati wa alasiri umeingia. Ukija wakati wa magharibi, min ghurubi shams, ni jua kuzama. Kwa hiyo hizi vitu zimewekwa kwa ajili ya sisi tuweze kuongoka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaujalia usiku ni wa kupata sakina, kupata utulivu ndani yake, kupumzika, na mchana umejaliwa ni kwa ajili ya kutafuta maisha. Mola akatuambia wa min rahmatihi, na miongoni mwa rehma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi waltabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Miongoni mwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi ni kuwajalia usiku na mchana, litaskunu fihi, ili mpate kutulia ndani yake kwa usiku, walitabtaghu min fadlihi, na mchana mutafute fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mutafute haki zenu katika kuyazengea maisha yenu. Hii ni rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, na twatambua na kukiri ya kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Alladhi yakhluqu an-naf'a wadh-dhurra, Mola ambaye kwamba ndiye yaumba haya manufaa tunayoyaona, tunayoyatafuta, na haya madhara tunayoyaona yanayotusibu, yote yanatoka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sababu khutba imesema inatuhadharisha sisi kunasibisha hizi ahwali kwa asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akipatwa na jambo lolote afahamu limetoka kwa Mola Subhanahu. Kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, lolote ambalo kwamba latusibu Mola amehukumu litupate. Kwa hiyo haifai Muislamu kunasibisha madhara ama kunasibisha manufaa kwa viumbe au kwa asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mola ndiye ambaye kwamba ameumba madhara na manufaa. Wanasa wasaada, ndiye ameumba hiyo mikosa ambayo kwamba inawapata ama inatupata baadhi yetu, na pia ndiye ambaye kwamba ameumba ule usuuda, mtu kufanikiwa, kunyokewa katika maisha yake. Yote haya yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa Subhanahu wa Ta'ala khaliqu likulli al-ashya. Haya yote tunayoyaona, tunayoyashuhudia, tunayoyasikia yanawasibu watu tofauti tofauti, haya yamepitishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almusakhiru laha, kisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuyapekesha. Hakuna yeyote ambaye kwamba Anayapekesha haya. Qala ta'ala wasakhara lakum al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amri inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Hizi zote zinapekesha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakika haya ni ayatin, ni miujiza, ni dalili, lakini kwa watu gani? Liqaumin yaqilun, kwa wale watu ambao kwamba wanamtambua na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba kinatusibu sisi ni kadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bayyana lana halala wal harama li ummati al-muhammadiyya. Na tunashuhudia ya kuwa mtume wetu Muhammad sallam ambaye kwamba ndiye ametubalalishia sisi akatubainishia alhalal wal haram, mambo yote ya halali mtume ametubainishia na mambo yote ya haramu mtume ametubainishia. Wa arshadahum lima fihi salahu, mtume akatuongoza sisi katika mambo ambayo kwamba kunao kufaulu ndani yake. Kwa wewe ukitaka kufaulu ni mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadahum ila siratil mustaqim, mtume akatuongoza sisi kupitia mafundisho yake matukufu katika njia iliyonyoka. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Rehma na amani zimfikie mtume sallam pamoja na masahaba zake ila yaumiddin, mpaka siku ya kiyama. Amma baad, ama baada ya himdi, fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, ilamu, jueni na mtanabahi, anna shuhura wal ayyama wal layali wal a'wama la takhluqu an-nafa wadh-dhurra lil ibadi. Jueni ya kuwa haya masiku, miezi na miaka hayawezi kuumba manufaa na madhara kwa waja. Wa inma yakhluqu dhurra wan-naf'a khaliqul ardi was samawati, hakika ya madhara na manufaa yanapatikana ama yameletwa na yule ambaye kwamba ameziumba mbingu na ardhi. Alladhi khalaqakum min turab, ambaye ametuumba sisi wanadamu kutokamana na mchanga. Thumma min nutfa, kisha akatuumba kwa nutfa. Thumma min alaqa, kisha kupitia na alaka. Thumma yukhrijukum tifla, kisha ukishapitia stage zote hizo Mola Subhanahu wa Ta'ala anakutoa ukiwa mtoto mdogo. Thumma litablughu ashudda, baada ya utoto mdogo wewe umezaliwa unakuwa ni mwenye kuwa na nguvu zako. Thumma litakunu shuyukha, baada dhalika umri unasonga unakuwa mtu mzima. Fala li shahri safari naf'un wala darr wala dararun, hakuna kwa mwezi huu wa Safar ambao kwamba ilikuwa ikiitakiliwa katika zama za ujahilia manufaa wala madhara. Mwezi kama huu ni kiumbe kama vile sisi tumeumbwa, kwa hiyo nacho ni kiumbe cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakina madhara, hakina manufaa, wala nahasun, hakina mikosi, wala saadun, wala hakina kufaulu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ametuumba sisi na yale ambayo kwamba tunayafanya. Inaweza ikapita kwenye akili ya mtu, kwa nini vitu dhahir tunaviona vina manufaa na dhahir tunaviona vina madhara? Vipi havinufaishi? Vipi havidhuru? Naam, nataka tufahamu Kwa kitu, jua hiyo ni sababu. Ni vitu vingapi vyenye manufaa ambavyo kwamba vimeleta madhara kwa watu? Ni vitu vingapi vyenye madhara vimeleta manufaa kwa watu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtumiliza Nabii Musa alayhi salam, kumpatia jukumu la kutekeleza risala yake, mengi yamempitia Nabii Musa alayhi salam mpaka ikafikia wakati anawalingania watu wake, lakini wao wamemwamini, lakini wako nusunusu kwa sababu hawajakuwa na yakini. Ikafikia wakati katika mtihani ambao kwamba amempatia, akamuuliza Nabii Musa alayhi salam, wama tilka biyaminika ya Musa, umebeba nini katika mkono wako ewe Musa? Siku zote ukiona kitu ambacho kwamba uko nacho na unakiona hicho kitu kina manufaa kwako, utaeleza ili watu watambue wewe una nini, una kitu cha thamani. Nabii Musa alayhi salam akaanza kueleza kile alichonacho na manufaa yake. Qala hiya asa. Kwanza akasema ninayo fimbo. Inayo ilikuwa inatosha kujibu suala ambalo kwamba ameulizwa, lakini kwa kuwa imejengeka fikra kwa Nabii Musa kuwa hii fimbo pia ina manufaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua wazi manufaa yatoka kwake na madhara pia yatoka kwake, akataka kumjulisha Nabii Musa hayo ya kuwa hayo manufaa unayoyaona hapo pia yatoka kwangu, na licha manufaa tu na madhara pia yako hapo. Akaanza kusema atawaka biha ala ghanami, hii fimbo natumia kuchungia mbuzi wangu, wa ahushu biha ala ghanami, pia inanisaidia kukata majani na hayawani wangu wale, kiasi cha kuwa najua ina manufaa. Alipoambiwa alkiha ya Musa, iache ibwage hapo chini. Ilikuwa fimbo? Haikuwa fimbo, ikageuka. Fa idha hiya hayatun tasaa, ghafla fimbo ambao kwamba alikuwa yuko nayo siku zote, ameeleza yale ambayo kwamba anayapata kupitia fimbo hiyo, ghafla imebadilika. Ataichukua, haichukuliki tena, imegeuka ni kiumbe, kitu ambacho kwamba ni gharibu kwake. Yeye alikuwa anajua ni fimbo, sahihi ni nyoka. Simwambia khudhuha, usiogope, ishike. Utafikiria mara mbili mbili, hata kama ni wewe. Ni nyoka, kisha nyoka wake sawa sawa, ataka kushika kwa mkia bwa huko huko kwa kichwa, ishike. Ikakuwa ni amri ya Mola, akaishika. Akishika ni nini? Ni fimbo. Imerudi kuwa ni fimbo. Wanazuoni wanasema lau angeulizwa tena Nabii Musa, umeshika nini? Angejibu kuwa nimeshika amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kutuonyesha manufaa na madhara yote yatoka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuleta manufaa kwetu sisi na ndiye mwenye kuleta madhara kwetu sisi. Ikiwa kuna vitu ambavyo kwamba vinadhuru, kuna vitu ambavyo kwamba vinanufaisha.
Hizi ni asbab, ni sababu, lakini hakikatan hazina uwezo wowote. Tunaona Nabii Ibrahimu alayhi salam alipoingizwa katika moto, sote twakubaliana kuwa moto unadhuru, moto unaunguza, unachoma. Je, uliweza kumchoma Nabii Ibrahim? Haukuweza kumchoma. Sote tunajua kisu kinachinja ama kinakata. Je, kiliweza kumchinja Nabii Ismail? La hasha. Kwa hizi ni asbabu ambazo kwamba asbabu kama hizi zinahitajia amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ili kudhihirisha zile sifa zake. Lakini kitu ambacho kwamba kimeenda kukosekana kwetu sisi leo ni ile yakini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndiye mpekeshaji, ndiye mfanyaji, ndiye mwenye kuziswarifu hizi vitu, imeenda kukosekana kwetu. Bali imejengeka yakini, bwana, kitu kama hiki kina faida, kitu kama hiki kina madhara. Lakini tuchukulie ni mfano mdogo, tuone hizi fani hapa msikitini zinafanya nini? Hizi fani zinazunguka na kutuletea upepo. Je, hakika ni hizi fani? Si hizi fani. Mataa tunayoona hapa yanawaka, yanatuondolea giza na kutuletea nuru. Je, hakika ni haya mataa? Jenga nyumba yako mzuri, fanya wiring vizuri, weka fani zako, weka mataa yako, ubakisha hivyo hivyo, usiite watu wa power wakuletea moto. Hivi vitu zitakunufaisha? Haziwezi kunufaisha kwa sababu hazina manufaa. Manufaa yanapatikana, lakini mpaka ipatikane sababu. Sasa hiyo ndiyo inatakikana kwetu sisi tutambue kweli kuna vitu vya madhara, kweli kuna vitu vya manufaa, lakini yuko Allah ambaye kwamba ni musabibu, ni mwenye kusababisha hivi vitu vikaleta madhara, ni mwenye kusababisha hivi vitu vikaleta manufaa. Yule mtu wa kijijini siku moja alitembelea mjini. Alipofika mjini, alipotembelea akaona kwa yule mwenyeji wake alioenda kwake ana mfereji wa maji. Kwenye ukuta hapo kuna mfereji unatoa maji. Akauangalia, kuna watu wakitaka maji wanakuja wanafungua wanajaza, watu wakitaka maji wanafungua wanajaza. Yule akamuuliza, huu mfereji ulinunua pesa ngapi? Na hii pipe yake ya kuingia kwa ukuta hapa? Akamwambia hii pipe ni kama nusu mita, unapata kwa shilingi 30. Na mfereji iko tofauti, kuna waghali na kuna warahisi. Unaweza kupata wa 200, unaweza kupata wa 500. Jamaa basi sawa. Alikoma hapo, hakuuliza zaidi. Akajua kumbe siku ile vijijini tunapata shida, tunatoa maji mbali kwenye mito huko ama kwenye dams kule tunabeba, lakini ukinunua mfereji na pipe ukichimba tu hapa maji yanakuja. Asiulize zaidi, yeye akapiga ugeni wake ulipoisha, akamwambia bwana, nipeleke hapa zinapatikana hizi vitu. Kapelekwa hardware, kanunua mifereji yake mitano na pisi zake za pipe akabeba, akaenda kijijini. Kwa kijijini akaunganisha pipe zake, kachimba, akaweka kwenye ukuta wake. Huu utakuwa mlangoni, huu jikoni, huu kawandani, akaarrange mwenyewe. Barua kinakuja sasa, leta ndoo ya maji tutie maji hapa. Afungua maji hapa.
Fungua na ule akifungua maji hakuna, ule nao maji hakuna. Mbona huyu bwana atakuwa amenidanganya huyu, acha nitarudi. Akarudi tena mjini. Bwana, mbona ulinidanganya wewe? Nilikuuliza hizi vitu zinagharimu ngapi, ukanielezea. Mbona nimezinunua, nimeenda nazo kwangu, nimefanya na maji hayatoki? Yule akamuuliza, kwani watumia kisima ama watumia maji ya bomba? Hapo sasa ndo akili ikamfunguka. Kwani ukiweka hivi haziwezi kutoa maji mpaka uunganishe tena kwa kisima ama kwa bomba? Hapo ndio. Mimi hapa sina kisima, lakini kuna watu wa maji hapa wamepitisha pipe zao. Sasa mimi nimenunua kupitia, nimelipia pale, nikaunganishia napata maji. Sasa hiyo ndiyo yakini yetu leo sisi tunavyoviona hivi vitu, yakini yetu imejengeka moja kwa moja kuwa hivi vitu vina manufaa, hivi vitu vina madhara, lakini tunasahau kuna nguvu nyingine ambayo kwamba inasababisha hivi vitu kuleta manufaa na madhara, ambayo kwamba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye mwenye kuyaumba manufaa na yeye ndiye mwenye kuyaumba madhara. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iko haja kubwa sana sisi kurejesha na kujenga tena yakini zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wenye kunasibisha matukio na manufaa na madhara kwa vitu. Katika zama za ujahilia, maana ya kuharamishwa hizi kutoegemea chochote, waliponasabisha kuwa mwezi wa Safar ni mwezi wa madhara, katika itikadi yao kulikuwa na ndege fulani, baadhi wakasema ni bumatun, ule mndege ambaye kwamba ana macho makubwa, ule anaitwa buni nafikiri. Asema huyu alikuwa akituka ama akija akitua kwenye boma la mtu, ni dalili kuwa kwenye ile boma kutakufa mtu. Akija akilia, akisimama akatoa sauti, basi kutakuwa na msiba. Ndio maana Uislamu ukaharamisha haya, ni kwa kuwa wao walitoa, yani waliweka yakini zao sehemu ambayo kwamba haistahiki. Ndege ni kiumbe ameumbwa na Mwenyezi Mungu, na kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Leo utafahamu vipi kuwa ndege yule amekwambia wewe utakufa? Kwa kuwa amekuja tu pale akatoa mlio wake. Wajuaje leo anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo wakawa na itikadi kama hizo kuwa ndege fulani akilia basi kutakuwa na msiba. Ama mtu anataka kusafiri, kuna ndege fulani humshika kisha wakamwachilia, akiruka upande wa kulia basi safari ni mzuri, lakini akiruka upande wa kushoto safari si mzuri, na mtu anakata safari yake, hasafiri tena hata kama amefanya maandalizi. Dhana kama hizi ni dhana ambazo kwamba Uislamu umekuja ukaziondoa na ukaweka wazi ya kuwa mtekelezaji wa mambo yote ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haifai kwa mtu yoyote awe na itikadi kama hii, ambapo kwamba itikadi kama hizi zimejaa katika jamii zetu, na sheitani alaihi lana hutumia njia kama hizi kutuweka mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mja atakuwa na yakini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale atakapojitolea kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakapojitolea kutekeleza amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumtengenezea mambo yake. Lakini pale mja atakapojiweka mbali na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafata matamanio ya nafsi yake, ndio hutokea yale mikosa ambayo kwamba yatamwandama, na baada ya kuwa yamempata, baada ya kuwa arudi nyuma, afikirie, ajue mimi nimemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi nimekuwa tariku swala, sitekelezi ibada, ndio maana mambo yangu yameharibika. Yeye anazidi kuyaharibu zaidi, yuaenda kwa mganga. Bwana, ilikuwa mambo yangu yanaenda, hivi sasa hayaendi. Anazidi kupotoka. Mganga yale atakayokuelezea ni ya kukuweka mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ataanza kuambia ni kweli hayaendi, hata mimi nimeona hivyo. Mzazi wako ndiye anakuroga. Mzazi wako, na wewe kwa kuwa umekosa ufahamu unaweka chuki juu ya mzazi wako, kuwa kumbe mimi naenda mbio, mzazi wangu ndio hanitakie kheri. Ingia akilini. Mzazi wako amekulea hujitambui, amekulea hujui kusema, mpaka leo umefika sehemu unaweza ukampatia robo ya sukari akuroge. Ni mambo haingia akilini. Lakini kwa nini umeenda njia ambayo kwamba sio, na yule ambaye kwamba umemwendea ni mtu ambaye kwamba hamtambui Mola Subhanahu wa Ta'ala, anazidi kukupotoa, unaenda sivyo. Kwa hivyo insha Allah Taala iko haja kila Muislamu pale unapoona matatizo yamekuandama, mikosi imekuandama, hakuna njia nyingine, rudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shika ibada zako, shika adhkari zako. Hizi ni zitu ambazo kwamba zitafanya mambo yako yawe yataenda vizuri, lakini hakuna yeyote ambaye kwamba ataenda na kutengenezea, hata huyo mganga. Tukimalizia, kuna maskini mmoja ambaye kwamba alikuwa fukara muda mrefu. Jirani zake mashallah wana neema, lakini yeye hana chochote. Ni mkulima lakini hana mazao ya kiukulima. Basi akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia, jirani yako huyo ambaye kwamba anapata mavuno mengi ndio amekuroga, lakini mimi nitakupatia dawa, ukifanya vile nitakavyokuelezea basi wewe utakuwa unafaulu. Basi shamba yake ni hekari 10, lakini analima robo heka. Huyu maskini shamba lake ni hekari 10, analima robo heka. Yule jirani ni hekari 3, lakini analima lote. Sasa wewe ukiangalia hivi watarajia upate na hujafanya. Yule mganga alipomwambia ile dawa, akaenda katikati ya ile shamba akamwekea dawa pale. Unaona hii dawa hapa natakana iwe katikati ya shamba, maana ulime shamba lote, hapa kuwe katikati. Basi akarudi akaanza kufanya bidii ya kulima shamba mpaka akalimaliza. Alipopanda mavuno, Mwenyezi Mungu akajalia akapata mavuno. Akasema kweli jirani yangu alikuwa akiniroga. Akaambiwa sawa, ikiwa jirani yako alikuwa akikuroga, wakati jirani yako anakuroga ulikuwa ukilima kiasi gani? Robo eka. Sasa robo eka ulikuwa watarajia vipi uhifadhi chakula cha mwaka mzima kwa robo eka?